1440, naomba mtaje leo mwaka 1400, mwaka 86 Hijiria, katika utawala wa Bani Umayya, Umayyan Empire, wakati wa Abdul Malik Ibn Marwan rahimahullah, mwaka 86 Waislamu wanaingia Kilwa, wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Rejea kitabu cha Mahmud Shakir kinachoitwa Tanzania. Kilwa kuna misikiti zaidi ya 300, misikiti imevunjwa, na kuna baadhi ya watu wa hip hop waliwahi kwenda kuperform hip hop Bongo Flava katika misikiti Kilwa. Taarifa tunayo. Waislamu tumekaa kimya. Kwa nini bandari? Tatizo liko wapi? Viongozi wa siasa, acheni chuki. Yaani unawakuta wanapozungumzia bandari mishipa imewaparama kama wanawake wajawazito wenye mimba. Ukimtazama unadhani anataka kujifungua. Astaghfirullah alazim. Mwanamume unapokuwa na wivu wa mjamzito, wewe si mwanamume. Naomba ile walijua wanasiasa. Wakihisi nimewaambia wao, nimewaambia, lakini wao wamesema na sisi tunawaambia. Hivi ingelikuwa sisi Waislamu tumefanya jambo fulani, silikuwa hatari? Lakini mimi nawaambia, niko peke yangu kivyangu vyangu. Njoo simama hapo, naambia wewe ndio unazungumza msikiti wa Madina, ndio. What do you want my friend? Hivi mtu kumtukana baba yake ni sahihi? Manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa si sahihi. Kumtukana mama yako mzazi ukamchamba mbele ya watu, ukamchamba, ukamnyamba, ni sahihi? Hawa wanamtukana rais, kwa nini? Halafu wameingiza Mzanzibari anauza Tanganyika. Kwa nini Mzanzibari? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dauha, acheni ubinafsi. Dauha, acheni ukabila. Dauha, acheni utaifa. Angalieni nchi nyingine jirani. Watoto wa kiume wa Kitanzania mnaoingia barabarani oya oya, wanaitwa oya oya, mtapigwa. Nilikuwa naangalia wakati najiandaa kuja huku na kunywa chai pale, maana mimi ni mtu wa chai, any time is tea time, ndivyo walivyosema wakoloni, any time is tea time. Ashrab shai fi ay waqt, shai sada, shai halib, wallah illa alqahwa, qahwa ma ashrabuha. Sasa nilikuwa nakunywa chai, naangalia kuna TV mle ndani. Kuna nchi moja wanafanya maandamano vijana, mwanangu wamechukua kisago, wamelambwa wale walioingia barabarani, alafu kuna mmoja ana vidonda huku, yuko hospitali anaonyeshwa vidonda. Swali najiuliza, mwanasiasa wewe sheitani, Mungu akulani, unawaingiza watu barabarani wanakufa, wewe na mkeo mnaangalia kwenye TV, wewe ni binadamu au nani? Hivi mwanaume mwenzio anaweza kukuingiza barabarani? Mwanaume mwenzio, twende wapi? Ah, we twende wapi? Twende tu mwanangu. Ndiyo mwanangu, wapi? Siendi. Ah, unazingua. Sawa, nazingua. Sometimes kuzingua dawa. Sasa watu wa Lut, sikilizeni. Waqad ajma'a ahlul ilm ala tahrimi al-liwat, wanachuoni wa Kiislamu wamekubaliana wote liwati ni haram, wa annahu min aghlabi al-fawahish, katika matendo machafu. Waqad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala uqubata al-lutiyya wa ma halla bihim min al-bala fi ashri suwarin min al-Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu ametaja adhabu iliyowapata watu wa Lut katika sura 10. Qur'ani ina sura 114. Sura 10 wametajwa watu wa Lut kichapo walichokipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man wajadtumuhu Mtakayemkuta kwa ushahidi sahihi, si wa kusingizia, ni kweli, ni kweli, ushahidi sahihi, ya amalu amala qaumi Lut, anafanya vitendo vya Lut, yani anabanduliwa. Faktulu lfa'ila wal maf'ula bihi, yule anayembandua mwenzake anauawa na yule anayebanduliwa anauawa. Lakini wanauawa wapi? Sio kwenye nchi kwenye sheria kama hiyo, ni pahala ambapo pana sheria ya Kiislamu. Hapa nchini kwetu pana sheria ya kibinadamu, waache, lakini kukemea tutakemea. Sasa watu wa Lut, subhanallah. Imam Qurtubi rahimahullah anasema hivi, qala Ibn Atiyya waqad tujadu hadhihi al-umuru fi ba'd usat ummati Muhammad, hivi vitendo vya watu wa Lut vinapatikana katika baadhi ya wale walioasi katika ummati Muhammad. Fatanahi wajib, kuwakataza ni wajib, kukataza habari ya upapai ni wajib. Lazima tuseme nchini Tanzania ushoga marufuku. Lau kama kuna baadhi ya vyuo na baadhi maeneo ni asiri, watu wanabanduliwa na watoto wanabanduliwa, washenzi wakubwa, na kuna watu wanapata budget from there, yani budget anakula yeye, mtoto mwenzake analiwa. Katika wanyama ambao hawana adabu wanabanduana wao kwa wao ni nguruwe. Mnajua nguruwe ni mapapai. Sasa mwanamume anayebanduliwa papai na mbanduaji papai, na wanakuwa nguruwe. Nguruwe jumlisha nguruwe unapata nguruwe square. Kwa hiyo ushoga hapana. Mtoto wa kiume mmebadilika, mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume anavaa pete kwenye kidole gumba, maana yake ni nini? Mtoto wa kiume umesuka nywele kama shosti, dada yako kasuka nywele, anti yako kasuka nywele, wewe mwenyewe umesuka nywele. Nani dada? Wewe mwenyewe dada. Dada unavaa mkufu. Mtoto wa kiume kavaa pete kwenye kidole cha mguu. Ndipo mtazama mwanangu, nikasema hili papai analiwa huyu mtoto, anabanduliwa hasa. Na naomba ujumbe huu uende, wasituvuruge kwenye bandari. Mama, fanya kazi yako na timu yako, kazi iendelee. Niwakumbushe Watanzania, wakati wa Mheshimiwa JK, mnakumbuka nchi ilikuwa hivi kama maua saa sita, lakini alichekwa, anasafiri sana, kweli si kweli? Anacheka cheka sana, kweli si kweli? Sawa, lakini nchi ilikuwa inakwenda. Halafu Mungu akaleta kidume pale Jangwani. JK akamwambia, mmemwona? Ndio. Mmekiona chuma? Ndio. Mimi si ninacheka. Sasa nimewaletea chuma hakicheki. Na mwanangu alikaba. Maofisini kote walikuwa wanakula miogo, wanakula viazi. Walizeeka wote maofisini. Halafu leo wanachonga. Mama aliwaambia sitaki kodi ya haramu. Wakati wa marehemu kabla hajafariki pale Mkunguni, nilikuwa nanunua sabuni ya Dettol ile ya kuoshea mikono ya chooni, inauza shilingi 3,500. Wananiuzia, wakaambia nimeshawapa hela. Nikamwambia Sheikh Rusaganya usiondoke, subiri tukupe risiti. Nikamwambia risiti buku tatu jero? Nikamwambia ndio. Pei na nini? Wakaambia angalia pale chini ya mti. Nani wale? TRA. Nikamwambia huu ni umaskini. Buku tatu. Si tayari wewe kwenye risiti yako unayo? Ya nini kunizidishia makaratasi mfukoni hata hela sina? Lakini from that time till now Nani amekabwa? Kimya. Na mmeachwa kazi iendelee. Kwa nini hamheshimu mama? Hapana, hawezi kutukana na sisi tupo. Hapana, hawa hawa baadaye mama atawaita, watakaa kimya, na wakipigwa mzigo hawasemi. Wakati walikimbia nchi hawa jamaa, na walipofika huko kwa mapapai, walipoulizwa walitetea ushoga, akasema anakubali ushoga. Maana yake na kwamba yeye mwenyewe na wasiwasi huenda alibanduliwa angalau kidogo. Sasa kule kubanduliwa kumemnogea, anakuja mpaka huko ili wale wafadhili wake wamuone, na wamerudi wamepewa stahiki zao zote. Kwa nini? Ndio maana kuna mithali ya Kiarabu inasema alkalbu kalbun walau qallattahu dhahaba, mbwa ni mbwa tu, hata ukimvisha mkufu wa dhahabu bado ni mbwa. Kalb, mijibwa hii haina fadhila. Chukua hiyo. Nampa mfano mama utakaompa ujasiri. Waarabu wana mithali inayosema, mimi sina mithali za Kiingereza because the English is not my language. My language is Arabic. I'm speaking Arabic very well, my friend. It's not my language. Kiingereza sio lugha yangu. Najifakhiri na lugha ya Kiarabu hata kama mimi ni muha. Lesh Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu isiyokwenda kombo. Kiarabu sio lugha lemavu. For example, in English this is a mobile. Zikiwa mbili mobiles, zikiwa tatu mobiles. But in Arabic tunasema mmekosea. In Arabic tunasema jawal. Zikiwa mbili tunasema jawalani, zikiwa tatu tunasema jawalatun. Qur'anan Arabiyan. Nikizungumza Kiarabu naonekana ustaz, ukizungumza Kiingereza unaonekana umesoma. Huo ni ufala mawazo, upogo huo. Sasa ndugu zangu, kuna methali ya Kiarabu nimpe mama, impe ujasiri. Waarabu wana methali inasema hivi: ashajaratul muthmira hiya allati turma bihajarin, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mti usiokuwa na matunda watu wanashughulika nao? Hawashughuliki nao. Mama, mambo yanaonekana, endelea mama, kaza buti, achana na kelele za hawa vibombobombo. Watu wa Kigoma tunasema vibombobombo. Watakwenda kuwauliza wanasiasa wa Kigoma kibombobombo maana yake ni nini? Au vijoroo, achana na vijoroo, hao ni vijoroo. Sasa vitendo vya watu wa Lut, sikiliza hivi. Subhanallah. Qala Makhulun, Imam Makhul katika tafsiri ya Imam Qurtubi anasema hivi, fi hadhihi al-umma, katika umma huu, sikiliza vizuri sana, popote mtakapofikiwa, asharatu min akhlaqi qaumi Lut, kuna tabia 10, kuna mambo 10 katika ummati huu Muhammad, mambo ya Lut yanafanywa. Msikilize vizuri sana. Yani leo napiga za uso, tamu kumeza lakini chungu. Ya kwanza, madghul ilk, watu wa Lut, watu wa kwanza kutafuna Big G ni watu wa Lut. Na washikaji watoto wa kibongo mmeanza kutafuna Big G, mwanangu, sio ishara njema, unaelekea kwenye upaa. Mtoto wa kiume kila wakati unamkuta madghul ilk. Na ninataja haya nimeyapata wapi? Tabia ya pili katika tabia Za watu wa qaumi Lut, tatrifu al-asabi au al-asabi,